Hello, hello mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, tunapokutana tena kwenye stori za kuaminika kuhusiana na filamu, spoti, mziki pamoja na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Basi njoo tusafiri pamoja. Basi wiki hii moja kwa moja tuanze kwa kuangalia filamu ya BINTI kutoka Tanzania. Inasemekana BINTI ndiyo filamu ya kwanza kabisa kutoka nchini humo kuingia katika mtandao mkubwa wa streaming ulimwenguni wa Netflix. Basi VOA Swahili ilizungumza na director wa filamu hiyo Seko Shamte, na hii hapa ni ripoti kamili.
Oh my, nifanye hii kama sifanyi tena kudedeki Bobo.
Seko Shamte huenda amefaulu kufanya kile ambacho watengeneza filamu wengi wa Tanzania pamoja na Africa wanatamani kufanya hivyo, kufikisha filamu kwenye majukwaa na mitandao mikubwa zaidi ulimwenguni kama vile Netflix.
Wakati tunaandaa hii filamu, hata kabla hatujaanza kushoot, tayari tulikuwa tuna lengo la kuifikisha Netflix. Kwa hiyo tulikuwa tayari tuna zile technical sheet ambayo ilikuwa inasema kwamba nataka audio ikae hivi, video ikae hivyo. Netflix wanayo technical sheet kwenye website yao kwa mtu yoyote ambaye ni filmmaker ambaye angependa kazi yake izingatiwe na Netflix. Kwa hiyo tuliingia tukiwa tumejipanga hivyo.
Wakati ulimwengu ukipiga hatua kubwa za kijamii na kiteknolojia, movie hiyo inaangazia maisha ya BINTI ambaye ni msichana mdogo mwenye hekima na uwezo wa kuongoza jamii yake barani Africa.
First time we met?
Kwa kuingia kwenye Netflix, filamu hiyo imefungua njia kwa watengeneza filamu wa Tanzania kuanza kuweka kazi zao kwenye majukwaa ya kimataifa. Kwa mujibu wa kampuni ya takwimu ya Statista, katika robo ya kwanza ya mwaka 2021, Netflix tayari ilikuwa na wateja wa kulipia milioni 208 kote ulimwenguni.
Nimepata namba ya daktari bingwa wa watoto pale Muhimbili. Natamani tukampeleka basi ampime.
Asilimia 47 ya Wamarekani wanapendelea Netflix ikilinganishwa na makampuni mengine ya streaming.
That I'll take care of you, I'll protect you, and that you'll always be safe.
Shamte anasema kwamba njia pekee ya kuingia kwenye jukwaa la Netflix ni kuhakikisha kwamba filamu yako inashiriki kwenye matamasha makubwa ya filamu.
That I was going to love you till all the pain goes away.
So I think kama wewe ni filmmaker, kama kazi yako bado ni mpya, ujaribu kuingia kwenye zile key festivals kama Durban for South Africa au FESPACO for West Africa, kuna AFRIFF ya Nigeria, and Nairobi of course, ambapo hao wasambazaji huwa wanakuwepo kwenye hizo tamasha, alafu uongee nao, waambie njoo uangalie filamu yangu. Yaani usipeleke tu filamu yako kwenye tamasha alafu ukatulia kwamba filamu yangu imefanikiwa. No, lazima uende watafute, waambie naomba uje uangalie filamu yangu, ili wakiipenda waseme kwamba tunaomba kuwa distributors wenu.
Mimi nataka kile kiti kilichokaliwa usmendi mikuchana.
Kwa watengeneza filamu wengi wa Africa, kikwazo kikubwa ni kupata fedha za kutosha kufanya filamu ya kimataifa.
Ninahitaji msaada.
Ilibidi tutumie ubunifu sana sana. Naweza nikasema kwamba tulicheat vitu vingi, and the fact kwamba watu wanaiangalia na hawaoni wapi tumecheat na tulicheat vipi, yani nashukuru kweli, kwa sababu just kuna baadhi ya vitu tulishindwa kuvifanya on production. Na hiyo of course ile janga la corona ilivyoingilia kati ya post production, hiyo nayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
So, no carbs, no junk food, no alcohol, and I'm gonna go back to the gym. My ovulation starts on the 15th to the 17th, so make yourself available. Do not travel. Let's get this baby.
Ingawa BINTI imefanywa kwa lugha mbili, wengi walioshiriki wakitumia Kiswahili na Kiingereza, wakosoaji wanasema kwamba Kiingereza kimetumika zaidi kwenye taifa hilo ambalo linatumia Kiswahili kama lugha ya kwanza, wakati Kiingereza kikitumika kama lugha ya pili au ya tatu.
That I'll take care of you,
Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
I'll protect you, and that you'll always be safe. And that I was going to love you till all the pain goes away.
Till all the pain goes away.
Basi kabla hatujaendelea zaidi, tuangalie habari zilizotamba sana kwenye burudani wiki hii. Cardi B amejitolea kugharamia shughuli za mazishi ya watu wote 17 waliokufa kwenye mkasa wa moto kwenye jengo la makazi katika kitongoji cha Bronx mjini New York. Meya wa mji huo Eric Adams ametangaza wiki hii kwamba rapa huyo mshindi wa Grammy pia alilelewa kwenye kitongoji hicho. Waathirika wengi kwenye mkasa huo wanasemekana kuwa na asili ya Gambia na wanatarajiwa kuzikwa kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi. Meya Adams ameongeza kusema kwamba Cardi B yuko tayari kugharamia upelekaji wa miili yote itakayozikwa Gambia. Andre Leon Talley ambaye alikuwa mwelekezi mkuu wa ubunifu kwenye gazeti la Vogue ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 73. Wakala wa Talley David Vagliano amethibitisha kifo hicho kwenye televisheni ya USA Today siku ya Jumanne bila kutoa maelezo zaidi. Talley alikuwa mwandishi wa burudani mwenye ushawishi mkubwa alipokuwa akiandikia majarida ya Women's Wear Daily na Vogue. Talley aliyekuwa na urefu wa futi 6 na inchi 6 pia alikuwa mstari wa mbele kwenye maonyesho mengi ya fasheni mjini New York, akivutia macho ya wengi kutokana na urefu wake. Tuzo za Grammy ambazo ziliahirishwa hivi karibuni sasa zimepangwa kufanyika Aprili 3 mjini Las Vegas, kinyume na kufanyikia Los Angeles kama ilivyo kawaida, kulingana na taarifa iliyotolewa wiki hii na Recording Academy pamoja na CBS. Tuzo hizo zilikuwa zitolewe Januari 31 kwenye ukumbi uliopewa jina jipya kabisa la Crypto.com mjini Los Angeles kwa madai kwamba kulikuwa na hatari nyingi zaidi kutokana na janga la virusi vya corona. Na huenda Netflix ikatawala kwenye tuzo za National Association for the Advancement of Colored People ama NAACP mwezi ujao. Netflix mapema wiki hii imeongoza kwa idadi ya filamu 52 zilizoteuliwa ikiwemo The Harder They Fall inayoangazia Regina King, Jonathan Majors, Idris Elba na Lakeith Stanfield, ikiwa imeteuliwa kwenye vitengo 12 kikiwemo kile cha picha bora zaidi. Netflix imepata uteuzi mara 23 kwenye vitengo vya televisheni na streaming. Movie ya The Harder They Fall ambayo producer wake ni Jay-Z inazungumzia watu weusi kutoka Old West ambao wametelekezwa. Hadithi yenyewe inamwangazia Nat Love ambaye ni cowboy ambaye genge lake lenye bunduki linakabiliana na Rufus Black, mhaini aliyeua wazazi wa Nat Love miaka kadhaa iliyopita. Movie ya Insecure ya Issa Rae imepata uteuzi mara 13 ikiwemo kitengo cha Best Television Series. Harlem Blackish, Run the World na Upshaws zote zinashindania kwenye kitengo cha series za comedy bora zaidi. Na mwanamuziki Ha anasemekana kupokea uteuzi mara nyingi zaidi kwenye kitengo cha muziki kikiwemo cha Best Female Artist na Album kutokana na mradi wake wa Back of Mind. Kadri miaka inavyokwenda, basi utakubaliana nami kwamba ulimwengu unaendelea kukumbatia teknolojia mpya ambazo kwa hakika zimebadilisha mambo yanavyofanyika. Tasnia ya fasheni naye haijabaki nyuma katika kutumia teknolojia. Hebu tazama.
Kelly Noah alizaliwa bila sehemu ya chini ya mkono wa kushoto na hivyo kuamua kutumia mkono wake bandia kama sio tu sehemu ya kumsaidia bali pia kama kifaa cha kujieleza mwenyewe. Mkono wake wa bandia ulitengenezwa maalum na mchonga vinyago Sofia de Oliveira Barata ukiwa kama sehemu ya urembo.
She works with colleagues and scientists and prosthetists on ways to express themselves artistically through their kinetic.
Yeye hushirikiana na wenzake, wanasayansi pamoja na wataalamu wa viungo bandia katika kubuni namna watumiaji wanavyoweza kujieleza kiusanii kwa kutumia viungo hivyo.
Mkono huo bandia ni moja ya mifano ya vifaa vya fasheni vilivyotengenezwa kutumia teknolojia ya kisasa na vinavyoonyeshwa kwenye ukumbi wa sanaa wa Taubman mjini Roanoke, Virginia. Maonyesho yanaonyesha uwezo wa teknolojia inavyoweza kubadili tasnia ya fasheni. Barakoa iliyotengenezwa kwa kutumia shaba iliyotengenezwa na msanii Ewa Nowak kwa mfano, ilitengenezwa kwa lengo la kukwepa teknolojia ya kutambua sura.
It allows human
Inaruhusu utambuzi wa mtu kwa mtu kuwa rahisi, lakini inakwepa programu za AI.
Baadhi ya wasanii wanatumia teknolojia ya kisasa ya 3D na kisha kutengeneza kifaa cha kweli kutokana na mfano wa dijitali ili kutengeneza vitu kama mavazi na viatu miongoni mwa vingine. Ingawa mara nyingi tasnia ya fasheni iliongozwa na mazingira ya asili, wasanii hao wameiweka kwenye kiwango kingine. Kuanzia mavazi yaliyotengenezwa kutoka kwenye mycelium ambao ni mmea kutoka sehemu ya fungus pamoja na mavazi yaliyotengenezwa kutokana na mmea wa algae. Vile vile kuna mavazi maalum yaliyotengenezwa kutumia magome ya miti kinyume na kutumia plastiki.
I hope that people will more carefully about the way fashion is produced, how we can work with printing or biomaterials to be more responsible.
Natumai kwamba watu watafikiria zaidi kuhusiana na utengenezaji wa vifaa vya plastiki, yaani namna tunavyoweza kutumia teknolojia ya 3D. Ni mfumo ambao wasanii wanatumai kwamba watu wataukumbatia.
Na mwanamuziki maarufu wa reggae raia wa Ghana Rocky Dawuni ni mmoja wa wasanii wachache kabisa kutoka barani Africa walioteuliwa kwenye tuzo za Grammy kutokana na albamu yake ya Voice of Banbon ambayo inashindania kwenye kitengo cha albamu bora zaidi ulimwenguni. Dawuni alizungumza na Red Carpet kutoka Ghana na alikuwa na haya ya kusema.
My reaction to being
Uteuzi huo ulikuwa mojawapo wa masuala yaliyonifurahisha sana. Uteuzi huo umetokea baada ya miaka mingi ya kujitahidi kwenye muziki na kisha kutambuliwa na wenzangu. Nafikiri ni jambo ambalo linanitia motisha mimi pamoja na taifa langu la Ghana. Ni vyema kutambuliwa kwamba tunaweza kufanya vitu vya kimataifa.
what the nomination says about the Ghanaian music industry,
Uteuzi huu una maana kwamba muziki wa Ghana umefikia viwango vya kimataifa. Muziki wa Ghana kwa muda mrefu umeangazia sauti maarufu za ulimwengu kutoka Afrika Magharibi, kuanzia Afrobeat hadi mitindo ya Highlife. Uteuzi huo unaashiria kwamba tumefikia kilele cha ubunifu wetu kwenye fani ya muziki. Wakati umefika.
That came out of West Africa, from Afrobeat to high life music. Now with social media, with
Kutokana na mitandao ya kijamii pamoja na internet, sasa muziki wa Kiafrika unapenya kote ulimwenguni mara moja kutoka barani Africa. Nafikiri kuanzia sasa mtaona ushawishi mkubwa zaidi wa miondoko ya Kiafrika kwenye jukwaa la kimataifa.
Hapo basi, mwana Zulia Jekundu au Red Carpet popote ulipo, ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu ama Red Carpet wiki hii. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila laheri popote ulipo. Hadi wiki ijayo, basi kwa heri ya kuonana.